Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe amezindua mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika, yani MUVU, na kusema kuwa mfumo huo utasaidia kuondoa wizi na changamoto mbalimbali zilizokuwa zikiwakabili wakulima na sekta ya ushirika kwa ujumla wake. Mheshimiwa Bashe amezindua mfumo huo Julai mosi mwaka 2023 wakati wa maadhimisho ya Wiki ya Ushirika Duniani yaliyofanyika katika uwanja wa Nane Nane Ipuli mjini Tabora. Mara baada ya kuwasili katika banda la uzinduzi, Mheshimiwa Bashe alipokea maelezo kuhusu mfumo huo na kisha kuuzindua.
Kwa mkulima kwenye hii sehemu ya pima zao, meneja anafungua hii app ya pima zao. Anakuwa kwa mfano hiki ni chama cha Nshamba demo ambacho kinapima mazao ya kahawa, na hii ni kategori za kahawa ambazo zipo kwenye kile chama. Kwa anabonyeza kwenye hii pima kahawa kawaida au kahawa ya organic, anabonyeza kwenye kahawa kawaida, anakutana na aina mbili ya kahawa, kuna robusta ya maganda na arabika ya maganda. Inategemea na mkulima aliyeleta kahawa yake. Kwa akibonyeza kwa mfano kwenye arabika maganda, anapata listi ya wakulima kwenye chama chake wote ambao tayari wameshasajiliwa kwenye mfumo. Kwa hapo naweza nikamchagua mkulima yoyote, kwa mfano Andrea Julius Kagwa. Naweza nikamchagua Andrea Julius Kagwa kwa ajili ya kupima mzigo wake. Mzani kusustain, ukitulia hapa chini anakwambia kusanya uzito. Unabonyeza hii kusanya uzito. Hapa kama kuna ingredients zote ambazo zinatakiwa kutolewa kwenye huu mzigo, labda kuna uchafu na nini, anaweza akazipunguza hizo kilo. Lakini kama hamna, hapa anaweza akaweka sifuri, then akakubali kwamba zinasomeka kilo 24 na hizi ni 24.4 ambazo zinaonekana kwenye mzani. Anamalizana na mkulima, anaweza akachapisha receipt. Na hapo receipt wakati huo moja kwa moja inatoka na message pia inaenda kwa mkulima kwenye msimu wa mkulima.
Simu ya mkulima. Okay, lakini vile vile centrally, maana yake close of the day ya mauzo ya nchi nzima TCDC mnayaona, si ndio?
Sahihi kabisa. Ndio mkuu.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mara baada ya kuzindua mfumo huo, Mheshimiwa Bashe akaipongeza mamlaka ya serikali mtandao eGA pamoja na Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa kuunda mfumo huo, lakini pia akatoa maelekezo mbalimbali kwa mamlaka ya serikali mtandao pamoja na Tume ya Maendeleo ya Ushirika.
Na nitumie nafasi hii kuwapongeza eGA na washukuru, na najua kazi inayoendelea Morogoro umeniambia ya kulinki mfumo unaosajili wakulima nchi nzima kwenye huu mfumo. Mfumo huu utatusaidia kuondoa wizi wanaoibiwa wakulima, kwa maana ya kwamba kama mkulima, mfano sasa hivi pamba inaendelea, naamini kwamba msimu ujao pamba tutakuwa na mfumo kama huu, mizani zote zitakuwa digital. Mmeanza kwenye kahawa, sasa korosho, na sasa muende kwenye nini? Pamba, na muende kwenye tumbaku. Sijui tumeelewana? Muende kwenye nini? Tumbaku, kwamba system iwe ni hii hii. Mkulima akipima anapata meseji yake kwenye simu, anajua fedha zake zote. Phase 2 ni waombeni eGA. Kila chama kabla ya mwaka haujaanza huwa wana zile zinaitwa mjengeko wa bei, kwa maana ya gharama za mkulima anazokatwa baada ya kuuza. Sasa ni kuombe mkae chini ili muweze kuistadi ile ecosystem yote, muingize kwenye mfumo kwamba tumbaku kwenye mjengeko wa bei kuna makato gani mkulima anafanya nini, anakata, ili siku ya mwisho sasa mkulima wa tumbaku anapouza tumbaku yake, kabla hajapokea fedha anapata statement, anajua kabisa kwamba statement yangu ni hii, nimeuza kilo 50,000, ninadaiwa pembejeo shilingi 200,000, nitakatwa 200,000, hela zangu zingine zibaki, ili kuondoa ule mfumo ambapo mkulima mzembe anabebesha mzigo mkulima anayefanya kazi kwa jitihada. Sijui tumeelewana? Ili kila mkulima awe anapata statement yake kabla hata fedha hazijaenda benki. Otherwise nawapongezeni sana kwa hii hatua, asanteni sana. Nakumbuka nilitembelea mwaka jana kama sikosei pale Dodoma wakati wanafanya pilot wametoka Iringa. Tukauangalia mfumo, tukatoa ushauri, tukaja kwenye sherehe tukapeana maelekezo. Leo tumezindua rasmi na watu wa eGA wanafanya kazi na watu wa Wizara ya Kilimo. Mfumo huu uonane na mfumo wa kusajili wakulima wa nchi nzima.
Tuwe na mfumo mmoja ambao utamsajili mkulima na utaonyesha transactions za mkulima za kila siku.
Na umetuzindulia mfumo, tumeendelea kuimarika kwenye kumaliza zoezi la kutengeneza mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika. Hili lilikuwa ni agizo lako kwenye sudi iliyopita, na kama ulivyoona tayari tumeshamaliza zoezi hilo la kutengeneza mfumo, na tayari vyama vya ushirika vinaendelea na usajili, na kuanzia sasa maana yake ni kwamba vyama vyote vya ushirika vitahitajika kutoa taarifa zake kupitia mfumo wa ushirika. Lakini mfumo huu, jambo zuri kama ulivyoona Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu unaenda kusaidia sana kuongeza uwazi kwenye mauzo ya mazao ya kilimo. Tumeunganisha mfumo huu na mifumo mingine. Kwa mfano, unapoenda kupima, mkulima anapopeleka mzigo wake wa ufuta, pamba, kahawa kwenye chama cha ushirika, anapima kwenye mizani ya kidijitali ambayo mzani ule umekuwa umeunganisha na mfumo wa MUVU. Kwa hiyo mrajisi wa vyama vya ushirika kwenye level ya taifa ataona taarifa, mrajisi wa msaidizi kwenye level ya mkoa ataona taarifa, chama kikuu kinachohusika kitaona taarifa na chama cha msingi. Kwa hiyo uwazi utaongezeka na wizi kwenye mfumo wa ushirika utakuwa umepungua sana. Lakini kwa sababu hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu wa MUVU umetengenezwa kwa ushirikiano mkubwa wa mamlaka ya mtandao serikalini eGA.
Tumeshirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania kuweza kujenga mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika MUVU. Lakini pia tutaendelea kushirikiana zaidi katika maelekezo ambayo umetupatia, lakini vile vile pamoja na maelekezo ambayo ametupa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuweza kutengeneza mfumo ambayo utaweza kufanya mifumo mbalimbali ya serikali iweze kubadilishana taarifa na iweze kusomana na kuweza kuonana. Ndugu mgeni rasmi, katika mwaka mpya wa fedha wa 2023/2024 ambao umeanza leo hii, mamlaka imejipanga kufanya kazi katika sekta yako ya kilimo kwa kujenga mfumo mkuu wa kisekta wenye dirisha moja tu kwa mkulima, msambazaji wa pembejeo na mfanyabiashara wa kilimo, yani agriculture single, itakayokuwa inazungumza na mfumo mkuu wa kilimo. Ndugu mgeni rasmi, mfumo mkuu huu utakuwa umebeba mnyororo mzima wa thamani wa kilimo, yani agriculture supply chain. Hivyo basi, ndugu mgeni rasmi, naomba kutoa wito kwa wadau wa sekta ya kilimo kuunga mkono juhudi hizi na kutoa ushirikiano ili mamlaka ya serikali mtandao iweze kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais na sheria ya serikali mtandao inayoitaka mamlaka kutengeneza mifumo michache inayowasiliana.
Mfumo wa MUVU umeundwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA kwa kushirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwa zikiwakabili wakulima pamoja na sekta ya ushirika kwa ujumla wake. Mimi ni mwana digitali Musa Magali Enoch kutoka Mamlaka Serikali Mtandao. Karibu tuijenge serikali kidigitali. Hii ndiyo serikali kidijitali.